Kocha wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye atakiongoza kikosi hicho siku ya kesho dhidi ya Young Africans ambao ndo watakuwa wenyeji wa mchezo huu wakiwalika wekundu wa Msimbazi Simba, ametoa onyo kwa wachezaji wote wa timu hiyo akiwemo Luis Miquissone na Clatous Chota Chama kuwataka kucheza soka la pasi nyingi badala ya kukaa na mpira muda mrefu. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 68 kibindoni mara baada ya kumalizana na Azam na kuweza kuzinyakua alama hizo tatu kwa mabao 3-2 ambao wakipiga kunako dimba la Taifa. Azam wakiwa ndio wenyeji wa mchezo. Simba inaongoza ligi ikiwa na tofauti ya alama 21 na wapinzani wao wa karibu, nazungumzia Young Africans, lakini wanaowafuatia Simba ni Azam wenye alama 48 ikiwa ni tofauti ya alama 20. Lakini Simba wenyewe wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na mentality ya kushinda michezo yao takribani mitano, huku Young Africans kwenye michezo mitano imefanikiwa kushinda michezo miwili. Lakini baada ya hapo Jumapili Simba wanacheza na Young Africans uwanja wa Taifa ukiwa ni mwendelezo wa ligi hiyo ya Tanzania Bara. Simba ikiwa inacheza mchezo 27, Young Africans itakipiga kwenye mchezo wa 25 wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ni tofauti ya michezo miwili dhidi ya Simba Sports Club, lakini dhidi pia ya Azam. Lakini akizungumza na vyombo vya habari, Sven amesema kuwa anapendelea sana kuona zaidi timu yake ikicheza soka la pasi nyingi tofauti na mchezaji mmoja mmoja kukaa na mpira muda mwingi mpira, kwani haiwezi kuwa msaada kwa timu na timu itakuwa inahitaji matokeo ya haraka kuliko wakati mwingine wowote, na mfumo atakaopanga ni wa kuhitaji matokeo kuliko kucheza kwingi ama kukaa na mpira kwingi. Unajua Simba ina soka la kasi, imekuwa kama ndio utamaduni wake. Nimekuwa nikipenda kuona wachezaji wakicheza hivyo kwa sababu inasaidia zaidi timu kutengeneza nafasi na ukiangalia pia tunapambania ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20 ambao mpaka sasa sisi ndo vinara tukiwa na alama 68 kibindoni, lakini unakuta mchezaji anapenda kukaa na mpira muda mwingi, kitu ambacho kwangu sio sawa kutokana na malengo ambayo tunayo na tunaenda kucheza na Young Africans ambao tunahitaji kupata ushindi. Sasa ni kitu bora kuona wachezaji wanatambua majukumu yao kwenye pambano hili muhimu linalokutanisha timu mbili ngumu, lakini pia zikiwa hawa ndo wapinzani wakubwa kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Tukitamani kuona soka zuri na hata mashabiki pia wana shauku ya kuweza kuona soka zuri kwa upande ama kwa pande zote, nikizungumzia upande wa Simba lakini upande pia wa Young Africans. Kesho pia surprise nyingine ni kwamba atakuwepo Mohamed Dewji mwenyewe, namzungumzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, ambako lisema hilo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa rasmi wa Simba Tanzania na kuweza kuweka bayana kuhusiana na uwepo wake huo kwa sababu ya namna ambavyo mambo yamekuwa, lakini ni tangazo la rasmi kwamba atakuwepo na Mohamed Dewji tayari namba moja atakuwepo Taifa, na wanasimba wenzangu pia amewalika akisema hivyo, hakuna kukosa. Kesho utakosaje? Kwa mfano, twendeni tukachangie mishahara ili watulipe magoli yetu, twendeni tukainyooshe Afrika, tukaionyeshe Afrika na dunia ukubwa wa Simba Tanzania. Sisi ni Simba, sisi ni mabingwa, sisi ndio wengine mafisi, akiwa ameandika hivyo Haji Sunday Manara. Lakini pia kama unataka kusikiliza ambayo ameweza kuyasema, ni moja kati ya vitu pia ambavyo unaweza ukavisikia. Yuko hapa anaeleza Haji Sunday Manara kuhusiana na uwepo wa Mohamed Dewji, lakini kubwa zaidi la yeye kuwepo pia ni kuweza kumkaribisha rais wa shirikisho la soka barani Afrika, anazungumzia CAF Ahmed Ahmed ambaye anatua nchini kwa mwaliko rasmi wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, lakini kukiwa na mapokezi special ya wanasimba ambako pia kupitia ukurasa wa mtandao wa Instagram wa Mo Dewji mwenyewe aliandika asante Rais Ahmed kwa kuitikia wito wetu kuja Tanzania uone maendeleo ya mpira nchini na kuwa mgeni rasmi kwenye dabi ya Dar es Salaam Jumapili hii. Simba tumejipanga kukupa mapokezi ya kipekee utakapofika nchini Tanzania. Tunatarajia kukuona hivi karibuni Mheshimiwa Rais. Wana Simba tujitokeze kwa wingi, tumuonyeshe rais wetu namna tunavyoipenda timu yetu kwa kushangilia kwa nguvu muda wote wa mchezo. Hayo niliyoandika, akiandika Tanzania unforgettable. Huyo ni aliandika Mo Dewji. Msikilize hapa Haji Sunday Manara.
Ndugu zangu, taarifa njema ni kwamba mwenyekiti na mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Mohamed Dewji, kwa mara ya kwanza Atakuwepo kesho uwanja wa Taifa kuungana na Watanzania na wana Simba kuishangilia timu yao, lakini kubwa anakuja kumuunga mkono rais wa CAF Bwana Ahmed Ahmed ambaye ameletwa na mamlaka ya soka ya Tanzania TFF kushuhudia moja ya dabi kubwa kabisa Afrika, ikiwa namba 1 katika Afrika Mashariki na ya Kati. Mohamed Dewji amenihakikishia kwamba atakuwepo kesho uwanjani, atakwenda kuungana na Watanzania, atakwenda kushangilia Simba, na amenihakikishia kwamba mambo yote ameshaweka vizuri. Wachezaji walichoahidiwa ni kufuru tukikitaja hivi sasa. Kwa hiyo wana Simba mkae tayari, msio na wasiwasi. Mo atakuwepo kesho akiungana na Bwana Ahmed Ahmed kwenye dimba la uwanja wa Taifa saa 10:15 hivi au 10 kasorobo atakuwa washaingia pale Taifa. Tuungane wote sisi wana Simba, tufike mapema, tujaze uwanja. Last time tulifika 80%. I think this time tunavuka hiyo rekodi. Sisi ndio club kubwa Tanzania na kesho tutadhihirisha hilo. Mo Simba kesho Taifa tunaenda kushinda. No.
Wakati homa ya pambano la watani wa jadi likizidi kushika kasi, mashabiki wa Simba wanatamba uwepo wa kiungo wao hatari Luis Miquissone, huku mashabiki wa Young Africans nao wanatamba uwepo wa winga wao hatari Bernard Morrison. Karibu sana kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe. Baada ya hapo utafahamu mengi kiundani na kinaga ubaga pia kuhusiana na pambano hili la watani wa jadi linalopigwa kesho siku ya Jumapili Machi 8, Young Africans dhidi ya Simba kesho katika dimba la Taifa saa 11 za jioni. Dream Online TV ilifanya mazungumzo na shabiki wa Young Africans tawi la Buguruni Chama Mzee Nasro, ambaye anasema kuelekea mchezo huo hawana wasiwasi wowote kutokana na kutokumtegemea mchezaji mmoja. Sisi kwenye mechi iliyopita Lance Morrison hakuwepo, lakini kuna mchezaji alitembea na mpira kwa kifua, Jafari Mohamed. Kwa hiyo sisi kama hao wanaotegemea yule Konde Boy Luis peke yake, sisi hatutegemei hicho. Akizungumza mchezo huo, Nasro amesema kuwa ana uhakika timu yake Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli mawili na zaidi. Hii mechi si ndiyo yetu tofauti ile ya kwanza ambayo Haji Sunday Manara alikufuru alafu tukatoka sare. Hii tutashinda ama tunashinda kwa sababu kila kitu ni chetu. Hivyo Young Africans Simba zitacheza kuanzia saa 11 za jioni kesho Jumapili, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba mchezo huu unaenda vizuri ni pamoja na masuala ya ulinzi, lakini pia marefari wameweza kutajwa. Nazungumzia waamuzi wa pambano hili ambao watasimama kuweza kuamua swala hili. Lakini ulinzi ambao umewekwa kwa upande wa Young Africans ni kwamba sio wa kitoto kwenye pambano hili. Wanadai inapofika mechi ya Simba na Young Africans kazi huwa ni kubwa kweli kweli. Wachezaji wanakuwa katika pressure, makocha hata mashabiki wote wanakuwa tofauti na mechi nyingine. Hicho ndicho kilichotokea hata katika mazoezi ya Young Africans yanayofanyika kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria eneo ya mawasiliano Ubungo, mara baada ya kuweka ulinzi mkali katika kuonyesha kuwa wanadhibiti hujuma ya uongozi wa Young Africans. Umeweka doria kwenye mazoezi hayo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeweza kuingia kutazama, si waandishi wa habari, mashabiki wala viongozi wasio na vitambulisho maalum wanaoruhusiwa kuingia kutazama mazoezi hayo. Dream Online TV ilifika uwanjani hapo ambapo ni saa 10:30 jioni. Mlinzi hakufungua geti kisha kuonyesha ishara ya kutaka magari yote kupaki pembeni. Mlinzi huyo akisimamisha magari anamuita mmoja wa makomando waliokuwa karibu na geti hilo, ambao ndio wanaoruhusiwa kumhoji mtu yeyote anaingia hapo ambaye sio mwanachuo. Hapa hairuhusiwi mtu yeyote kwenda kutazama mazoezi. Hii ni amri kutoka kwa kocha na viongozi wa juu wa Young Africans. Yaani hata kiongozi yeyote akija hapa hana hii badge, inaonyesha beji aliyovaa shingoni, hairuhusiwi kuingia. Yaani tumekatazwa kabisa, hakuna anayeruhusiwa kuingia katika kambi ya Young Africans hiyo mazoezini au kambi mpaka hiyo mechi ipite, amesema komando huyo. Anayeongeza kuwa yani hii mechi ipite tu, maana hata sisi tumechoka kukesha kulinda timu inayokuambia hapa leo ni siku ya 4, sijalala nyumbani ili kuifanyia kazi hii ya ulinzi ambayo tumeweza kupewa na kuweza kusimamia, ambayo wameweza kuangalia ni kwa namna gani shughuli mambo yameenda, maandalizi yamekaa jinsi gani walivyojipanga na mengine mbalimbali yalivyokaa. Mazoezi ya Africans usipime. Kocha Luke Mile amezidi kuwapa dozi wachezaji wake Huku akitumia zaidi kuimarisha eneo la kiungo. Ofisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli amesema kuna siri kubwa ya kocha amegundua kwa wapinzani wao na hilo linawapa jeuri pia. Young Africans ina rekodi ya kipekee kwenye mchezo wa dabi, ndio maana linatupa jeuri ya wachezaji wote wapo kwenye morali ya hali ya juu. Kocha anataka viungo ndio wacheze zaidi kuliko safu nyingine. Hayo ndio mazoezi ambayo wameyafanya ya mwisho. Wachezaji wapo vizuri, wanajituma kwa bidii, kila mmoja anaona ana hamu ya kushinda mechi hiyo. Anayeongeza kuwa hatuna la kupoteza dhidi ya Simba, tukishinda tutakuwa tumeendeleza rekodi zetu za kuwafunga mara nyingi, kuchukua mataji mara nyingi, hivyo wao ndio wana pressure ya mchezo huo. Amesema anaamini burudani itakuwa ya mvuto hali yake kutokana na namna ambavyo kocha anakinoa kikosi hicho. Mashabiki wa Young Africans waje, kwani watafurahia kazi ya vijana wao ambao wataenda kuifanya kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuka Young Africans hawa ndo watakuwa wenyeji wa pambano hili, lakini kubwa zaidi jingine, licha ya kuwa wenyeji ndo watakaribisha Simba, lakini itakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi, kwani timu zote mbili zinafahamiana vizuri. Lakini mchezo wa kwanza walikutana na walitoshana nguvu kwa kiasi kikubwa, ndio kitu ambacho kinawapa nguvu nyingine ya kuweza kuona namna gani wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na nguvu ya ziada ya kuweza kubadilisha matokeo sababu ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Lakini Jangwani kwenyewe ni mchaka mchaka, ndicho ambacho unaweza ukasema, ambako jezi ya Morrison inauzwa kwa bei ya juu pia, kwa sababu wana jezi special. Mambo yamezidi kunoga kuelekea kwenye mchezo huo ambako watani wa jadi kuelekea jezi huku jezi ya nyota wa Young Africans Bernard Morrison ikionekana kupanda bei mara mbili ya bei elekezi. Ofa ya mhamasishaji Young Africans Anton Nugaz amesema kuwa bei elekezi ya jezi ni shilingi 20,000 ambayo inaelekezwa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, lakini ile ya Morrison yenye jina lake na saini yake ni shilingi 50,000. Ileke hivyo jezi zote za Young Africans bei hiyo kwa muda huu, lakini Morrison imepanda bei kwa sababu maalum na tayari zimeisha, maana zilikuwa 100 pekee na anayehitaji atatakiwa kutoa oda maalum. Ameongeza kuwa wachache wanaonunua bei tofauti. Kuna sababu zinazosababisha hilo, kwani wengi ni walanguzi na wanatakiwa kuwa makini, lakini wengi wananunua kabla ya bei elekezi kutoka. Nugaz amesema wameamua kufanya hivyo ili Jumapili, yani kesho, jukwaa la Young Africans litawaliwe na rangi ya kijani na njano na kuwafunika wapinzani wao. Tunataka kupata ushindi bila makando kando, wape salamu. Hii ndio Yanga, watashangaa kile ambacho tutakifanya kesho siku ya Jumapili katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Young Africans wakiwa na alama 41 mara baada ya kupiga michezo 24 wakiwa nafasi ya tatu. Simba wakiwa na alama 68 mara baada ya kupiga kwenye michezo 26. Wanakutana na Young Africans ambayo imepata ushindi kwenye michezo miwili mfululizo, ule wa 2-0 na ule wa 2-0 mwingine dhidi ya Mbao ambako alikipiga na Alliance na Mbao ambako yote waliweza kupata ushindi, lakini Simba walifanikiwa kupata ushindi kwa mbinde mbele ya Azam ambako walipata ushindi wa goli 3-2. Baada ya hapo michezo mingine yote wamefanikiwa kushinda karibu kwenye michezo yao mitano wamefanikiwa kushinda michezo yao hiyo, na yote wamechezea Dar es Salaam na mingine wamechezea nje ya Dar es Salaam, Morogoro na kule Iringa wakati wakipiga na Lipuli. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo imekuwa, lakini ingizo jipya la Miquissone pamoja na Bernard Morrison ili kuongeza ladha katika pambano hili ambalo linakutanisha miamba hawa wawili wa soka ambao wanakutana wakiwa kwa mara ya kwanza pia ndo wanacheza dabi hii kwa wachezaji hawa, ambako mchezo uliopita Januari 4 hawakufanikiwa kucheza, lakini huu ndo mara yao ya kwanza wanakipiga na litakuwa ni pambano la aina yake kwa upande wao. Lakini pia naamini walimu ama makocha watakuwa na kazi ya ziada ya kuona namna gani ya kukipanga kikosi na kukiweka pia katika mazingira mazuri ya kuweza kuingia katika pambano hili linaloonekana kuwa gumu la lenye mvuto wa aina yake, likiwa linawaleta watu karibu kutoka mikoa mbalimbali, lakini kuwaunganisha kutoka wilaya mbalimbali za Dar es Salaam na kuweza pia kuongeza hamasa na kitu kingine kama hicho, na kwenda kuipa timu yao support kuona namna gani watakavyopata matokeo katika pambano hili la kuvutia kuliko mapambano mengine yote yanawezekana kutokana na namna mahasimu, lakini watani hawa wa jadi wameendelea kuwa katika ligi yetu ya Tanzania, Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali. Tambo za Bernard Morrison na LUIS MIQUISSONE zinamalizika kesho Machi 8 saa 11 za jioni, lakini mwamuzi ambaye amekabidhiwa kipenga cha kusimamia eneo la katikati ni Martin Sanya.